His own problem.
Unaweza kuwa umeokoka, ukikosa ufahamu utakuwa maskini.
You might have been saved. If you lack understanding, you'll be poor.
Lazima ukutane na mafundisho yanayofungua akili yako
You must be teaching that opens your mind.
Ndio.
kwamba Yesu hajakuokoa uwe maskini, amekuokoa ili uwashinde wanaotumia hirizi,
That Jesus didn't save you for you to be poor. He has saved you for you to overcome and conquer those who are
Yes.
uwashinde wanaotumia ushirikina.
using charms. To overcome and conquer those who are using
Ndio.
Na nimekuja hapa kuwasha taa.
superstition. And I've come here to switch on the light.
Wote wanaotumia ushirikina watashuka kiuchumi,
All those who are using superstitions
Yes.
wanaotumia nguvu za Mungu watapanda.
will go down economically. And those who are using the power
Amen.
Wewe kimbilia kwa Mungu.
of God will go up.
Yes.
Just run to God.
Why? Kwa sababu unapotumia ushirikina, ile ni spiriti ya kuhamisha maisha ya wengine yawe ya kwako.
Kwa nini? Because when you use superstition, that is the spirit of shifting other people's lives to become yours.
Sasa tumekuja kuyanyang'anya.
Now I've come to spoil them.
Ni spiriti ya Kimisri ya kuchukua utajiri wa Israeli.
It's the Egyptian spirit of taking the Israelites' riches.
Mungu akasema sasa namtuma Musa, wakati mnatoka hamtatoka mikono mitupu,
And God said, now I'm sending Moses. When you leave, you won't leave
Ndio.
lazima mtoke na utajiri wao,
empty-handed. You must go back with your
Yes.
lazima mtoke na mafanikio yao,
riches. You must go back with their riches.
Hallelujah.
watarudisha.
They will return it.
Amen.
Inua mikono, sema rudisha.
Raise your hand and say, return it.
Rudisha. Yes.
Nyota yako lazima irudishwe, maisha yako lazima yarudishwe.
Your star must be returned. Your life must be returned.
Lazima.
Ndio,
Yes.
Hallelujah.
kuna watu unaishi na mizigo isiyo yako.
There are people, you live with the burden which are not yours.
Hebu nisome kitabu cha Isaya 10:27. Unabeba mizigo lakini sio yako.
You're carrying burdens, but they are not yours.
Umefungwa nira sio yako.
You are under yoke which is not yours.
Leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu,
By the authority given by
Yes.
nimekuja kufungua nira hizo, nimekuja kuharibu hizo nira,
Jesus, I've come to untie those yokes. I've come to destroy those yokes.
Yes.
nimekuja kuondoa hiyo mizigo.
I've come to remove
Hallelujah.
Maisha yako lazima yarudishwe,
those burdens. Your life must be
Yes.
na hayarudi yale yale, yanarudi na faida,
restored. And they are not returning the same. They come back with
Ndio.
yanarudi na malipo.
profit. They come back with payments.
Amen. Isaya 10:27.
Aha.
Tena itakuwa katika siku hiyo, siku hiyo, siku hii.
Tena itakuwa siku gani? Sema siku hii. Biblia inasema hiyo.
Yeah.
The Bible said that
Ilijua itatokea siku kama hii.
Yes.
they thought it would happen like this.
Ningesema Alhamisi au Ijumaa, kuna siku tusingefanya kazi
They would say Thursday or Friday. There are days we would have never worked
Yes.
ya kufungua watu.
Amen.
of delivering people.
Soma.
Tena itakuwa katika siku hii mzigo wake utaondoka begani mwako.
Tena itakuwa katika siku hii mzigo wake. Rudia tena, mzigo wake.
Mzigo wake,
Wote sema mzigo wake.
mzigo wake, mzigo wake,
Sema kwa sauti. Mzigo wako wake.
His burden.
wake,
Wake wako.
His.
wake,
Aha.
mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake
Aha. Utaondoka begani mwako. Mabega ni yako, ni yake.
ya
The shoulders are yours or his.
Mzigo,
The burden is his.
wake
mabega,
The shoulders
yangu.
lakini umebeba wewe.
are mine. But you are carrying them.
Kuna maisha sio yako,
There is a life which is not yours.
Ndio.
unatengenezewa na watu.
They just molded people.
Bwana amenituma nikusaidie.
The Lord has sent me to help you.
Bwana amenituma nikusaidie.
The Lord has sent me to help you.
Amen.
Arise!
And shine.
Arise!